Ni mtu wa Matiang'i hapa kwa ground, Bwana Spika, na huyo ndio the sixth. Bwana Spika, aje niongee na mada mbili. Mada ya kwanza ni Uhuru Kenyatta, Bwana Spika. Mimi kama Mkisii, Bwana Spika, ninaunga mambo ambayo Uhuru Kenyatta anasema fully, sababu anaona kuwa William Ruto na broad based yake imeanguka, Bwana Spika. Sababu Bwana Spika, Uhuru Kenyatta ile vitu alifanya hata kama alituachia deni, tunaweza ona kwa macho, Bwana Spika. Leo hii William Ruto amekopa pesa, lakini ile kitu tunaona tu ni housing. Na hiyo housing ni pesa yetu, Bwana Spika, tunakatwa. Si ile pesa ambayo anakopa. Sasa Bwana Spika, sisi watu kama watu timu Matiang'i, William Ruto tunampeleka nyumbani. Na Uhuru Muigai Kenyatta huyu ndiye anashika Matiang'i mkono, mupende msipende. Alijaribu kushika mwingine hapa, akamwambia achunge kura yake, akalalia mguu. Saa hii namwambia Uhuru Kenyatta, shika huyu mwanaume anaitwa Matiang'i. Huyu hawezi acha kura yake. Kura yake hawezi yupo kama ya baba. Unajua Uhuru alishika baba mkono na baba hajui kunyunga kura. Matiang'i ni mtu ambaye huwezi ibia kura, Bwana Spika. Uhuru, wewe unaona uko na macho makali. Umeona Matiang'i peke yake ndiye anaweza kuchukua William Ruto nyumbani, Bwana Spika. So mimi naambia Ruto, Uhuru Kenyatta is very right. Na anaona wewe hufanyi kazi. Jipange, Matiang'i anakupeleka nyumbani, Bwana Spika. Mada ya pili ni mambo ya vijana. Mimi naambia vijana, it is your time. Chukueni kura kama silaha. Tupeleke hao jamaa wa broad based nyumbani. Bwana Spika, nimekuwa nyumbani for the past one week. Ground ni mbaya, wacha niwaambie. Na mimi nashangaa, Bwana Spika, kwa hii mambo ya vijana. Mimi naambia vijana ya Kisii, congratulations sana, Bwana Spika.
Ni mbaya mpaka ya Manchester.
Nimeona, Bwana Spika, vijana walinunuliwa Kisii eti wajae stadium, eti baba anakuja kwa sherehe ya ODM, Bwana Spika. Walikataa, walikataa wakasema Simba Arati, enda na pesa yako. Bwana Spika, niwashangaze. Magari ilitoka Kisumu imebeba watu inamwaga Kisii. Magari imetoka Nairobi imemwaga watu inamwaga Kisii. Wakisii walisema hiyo uwanja ya ODM hatutaki Kisii, ikwende. Na mimi naambia Simba Arati, unipate kutoka Nairobi. Wewe unaenda nyumbani na hiyo ODM yako. Sisi tumechoka kubeba mzigo ya ODM. Kwa nini unatulazimishia? Pumbavu wewe. Mimi naambia Simba Arati, Bwana Spika. Wacha waongee wamalize ndio niongee.
Order, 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 wait. Order. Order, please. Order, order. Unajua order, nani, order kidogo.
Ongea, ongea.
Please. Order, order kidogo. Order, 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 nani? Tuingie kwa mada.
Kwani si niko na mada ya vijana?
Uko sawa.
Hey, Spika.
Wewe enda huko hata wewe Oria.
Mimi Bwana Spika, ninaongea jambo ya vijana. Na ninaambia vijana, Bwana Spika, nimeambia vijana ya Kisii, congratulations again. Mulikataa kununuliwa mwende mjaze stadium. Ndio nimesema mimi nilikuwa Kisii. Niliona magari imetoka Nairobi eti imebeba watu kwenda Kisii, wanasema ni wa Kisii. Hakuna hata Mkisii alikuwa huko hata mmoja. Wale wote wanajijua ni ndugu zangu kutoka Ujerumani na watu wa Nairobi. Kisii tunasema ODM tawe. Ikwende huko, hatutaki mambo ya ODM Kisii. Na naambia Simba Arati, wewe Simba Arati, jaribu kuja na hiyo ODM 2027 tukuonyeshe.
Si ndio hiyo ndio yako nayo?
Wewe unaenda nyumbani na ODM hiyo yako. Hatutaki upuzi ya ODM Kisii.
Kwani wewe uko na kura ngapi?
Mimi nasema bila uoga kutoka Nairobi. ODM is very useless in Kisii.
Kwenda huko.
We don't want ODM in Kisii. Sisi tumechoka.
Wewe Oria.
Tunataka chama ya Matiang'i. Matiang'i is our kingpin. Wewe unatuleta ODM kama nani? ODM haijai kuwa hata president. Wewe unatuambia nini? So mimi namalizia nikisema ODM ni tawe Kisii.
Hujapewa time.
Thank you very much.
Hujapewa time, speaker. Amemaliza. Kisii uko sawa.
Mimi nimesema mambo ya vijana.
Kenya, kwa majina Ronald Wanjala, last born ya Riggy G. Mimi nataka kusema hivi. Jana tumeona pale Western, pale Vihiga pale, mahali kulikuwa na kingpin anaitwa Mudavadi, na kingpin imechukuliwa pale Vihiga ambapo Mheshimiwa Musalia Mudavadi anatoka. Correct. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Gavana George Natembeya ya kwamba tumekupea nafasi ya kuwa kingpin pale Western. Saa hizi tumekupea ruhusa ya kutafuta marafiki wale utatembea na wao kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kama Mheshimiwa Fred Matiang'i, ili tukomboe hii taifa letu la Kenya. Na mimi nataka kukuona wale viongozi wanatafuta mtu mwenye anaitwa Wetangula na mtu mwenye anaitwa Mudavadi hadi ndio watampea kura za Western. My friend, msikuje mkalia ya kwamba mmekoniwa na huyu mtu anaitwa Mudavadi na Wetangula. Sasa hii Western yule mtu anatupea mwelekeo sio mwingine ni Gavana George Natembeya. Saa hizi hatutaki mchezo. Kura zetu zimetumika kama suruali ya ndani, lakini kwa saa hizi tumepata kiongozi since the late Wamalwa akufe. Saa hizi Western ndio tumepata kiongozi. Western kumefufuliwa na kiongozi George Natembeya. Mimi nataka kuambia hivi, wale vijana mko hapa, tushike mkono Gavana George Natembeya, tutembee na yeye, tutatokomboa nchi yetu, taifa letu la Kenya. Lakini tukifuata mtu mwenye anaitwa William Ruto, mtaendelea kukaa bila mabibi penye mnakaa hivi, mtaendelea kukaa bila mabibi. Hapa nawaambia ukweli, sababu William Ruto, wale watu wenye anatembea na wao wanaiba serikali yenye ako ndani. Angalia mtu kama Duale. Duale mtu mmoja anaiba 10 billion, na nyinyi mnakaa hapa mnasema ati oh, 10 bila break. Mtu mwenye anasema 10 bila break, ana mtoto, ana bibi, anijui mahali anaanzia na mahali anamalizia. Sisi tunataka kusema hivi, hii serikali inakuja 2027, tutakuwa safe kwa mikono ya George Natembeya, tutakuwa safe kwa mikono ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tutakuwa safe kwa mikono ya Fred Matiang'i. Lakini hawa watu wengine wote Western, mkitaka kujua kumebadilika, kanyaka huko uambiwe ati umeenda na Mudavadi ama umeenda na Wetangula, utatolewa mbio yenye hujaiona. Sisi kama vijana tunataka kuweka sherehe hapa Soweto ya kukaribisha Mheshimiwa Gavana George Natembeya, na nataka kualika wewe engineer kwa hiyo mkutano ya Bwana Spika, wacha kutoroka. Mimi nataka nikualike kwa hiyo mkutano ya Mheshimiwa Gavana. Next week tunapanga mkutano kubwa kabisa. Wana engineer, karibu kwa hiyo mkutano. Wale vijana mko hapa na hamuna kazi, gavana anakuja anataka kuwapea sponsor awapee kazi. Mwache kukaa hivi. Matiang'i ako karibu kukuja hapa awapee kazi. William Ruto ile kazi tulikuwa nayo akanyang'anya vijana. Sasa hakuna kazi. Tafadhali tushikane mkono 2027 tupige kura kwa kiongozi bora. Asanteni sana na Mungu awabariki.